الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. من يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. إخوتي في الله، يقول جل وعلا: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ويقول جل وعلا: UD'UNI ASTAJIB LAKUM. والدعاء هو العبادة إخوتي في الله. فكان الأنبياء الله جل وعلا ورسله يدعون الله جل وعلا. فهذا أيوب دعا ربه لما مسه الضر، قال جل وعلا: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وهذا زكريا دعا ربه، قال جل وعلا: هنالك دعا زكريا ربه. وهذا موسى عليه الصلاة والسلام دعا ربه، قال جل وعلا: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi sote kama wanadamu, bali hata malaika, bali hata majini, pale wanapopatwa na jambo lolote wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika sifa fulani, na sifa ya malaika na wanadamu ni sifa ambazo haziendani. Lakini pamoja na hiyo, malaika wanamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile pia vile vile majini ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na sifa nyingine, lakini kuna baadhi za sifa za majini ambazo zinaendana na sifa ya wanadamu. Lakini pamoja na hiyo, hivyo viumbe pia vile vile inahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo wanadamu kwa hali zao mbalimbali, haijalishi vyeo vyao, haijalishi makabila yao, haijalishi nguvu zao, haijalishi uwezo wao, bali wana haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia moja kati za vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na akaweka ya kuwa ni ibada, ni watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dua, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya wacha Mungu waliotangulia wakiwa katika mstari ya mbele. Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakipatwa na matatizo na msukosuko na mtihani, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nabii au mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utapata kuna sehemu alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata katika historia yake kuna wakati ambao amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kuwa huenda kuna wakati mwingi sana amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza baadhi za zile wakati na sehemu ambayo labda nabii fulani alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hao ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haikuwatosha wala hawakutosheka kusema kuwa sisi ni manabii, hatuwezi tukamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashanyanyua daraja yetu.
Mwenyezi Mungu ametufadhilisha. La, walikuwa pia vile vile wana sifa aina fulani ya kibinadamu, ikawa wanamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ayub alayhi salatu wassalam alipopatwa na mtihani ya ugonjwa, mwili yake yote ni vidonda, watoto wake wamekufa, mali yake imefilisika, Ayub akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alivyokuwa ana hamu ya kuwa na mtoto kama vile mmoja wetu, na ndio kawaida ya wanadamu wengi, kila mmoja anapenda awe na mtoto. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu muda mrefu, mpaka ikafika wakati Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alivyoenda katika mihrab akampata Maryam anakula matunda ambayo sio ya msimu wake, akamuuliza umepata wapi? Akasema huwa min indillah, imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamteremshia Maryam matunda kutoka mbinguni na sio matunda ile msimu. Nabii Zakaria ikawa anashangaa na kumuuliza umepata wapi? Kisha Maryam alipomwambia min indillah, hii ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunalika daa Zakaria rabba. Nabii Zakaria akamuomba Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya hapo pia vile vile Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, lakini alivyoona ya kuwa Maryam anakula matunda ambayo ametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akazidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hakukata tamaa, licha ya kuwa tayari umri yake imesonga, amekuwa ni mtu mzima na mke wake pia vile vile tayari amekuwa mtu mzima, lakini akamuomba, akaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku mtoto, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku mtoto ambaye ikawa anaitwa Yahya. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ambao mwezi huu, mwezi wa Muharram, ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala alimuangamiza Firaun. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na matatizo kidogo katika ulimi wake, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Hii ni miongoni mwa dua ambayo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa anapopatwa na msukosuko aina yoyote amkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha dua mbalimbali katika Qur'an, na dua hizo ima ni dua ambayo imeombwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wema waliotangulia, au ima ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifia hali ya watu fulani wanapokuwa katika hali fulani wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua fulani, au ni mafundisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi. Hakuna dua iliyokuwa nzuri, hakuna lafdhi, hakuna matamshi ya kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa nzuri zaidi ya yale matamshi ambayo yamekuja katika Qur'an.
Kuna baadhi ya mambo au kuna baadhi ya maneno ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza na imekuja katika hali ya dua, lakini inakusanya kila kitu. Miongoni mwa hizo dua ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasifia wale wanapofanya hija, mahujaji wanapokuwa katika haji, wakitoka katika Arafa kisha wakateremka Muzdalifa, na huku wanajiandaa kwenda kupiga mawe, yaquluna thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Kisha baada ya aya mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua imekusanya kheri ya dunia na akhera. Inawezekana mtu ikawa anataka kazi, anataka mke, anataka watoto, anataka siha, anataka kadha, anataka kadha, anataka kadha. Badala ya kuhisabu nataka hii na nataka hii na nataka hii, ikiwa utamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, imekusanya kheri ya dunia na akhera. Rabbana atina fi dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe mema katika ulimwengu, mema ya kila kitu umemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii lafdhi fupi. Wa fil akhirati hasana, na ikawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mema ya akhera, umemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mema yote ya akhera, kisha ukazidisha na ukasema waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto, kwa sababu atakayepewa mema katika ulimwengu na akapewa mema akhera na akaepushwa na adhabu ya moto, basi huyo amefaulu. Na miongoni mwa dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na akatueleza, hii ndiyo sifa ya ibadi Rahman, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Utakapoomba hii dua, umejiombea wewe, umeombea mke wako ama wake zako, na ukaombea pia vile vile watoto wako. Lakini pia vile vile miongoni mwa dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Qur'an, akatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale ambao wanaokuja baada ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo wacha Mungu ambao wanakuja baada ya wale ambao wametangulia, ikawa wanasema ewe Mwenyezi Mungu tusamee sisi pamoja na mandugu zetu waliotangulia katika imani. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa kila mmoja wetu anapopatwa na msukosuko, anapopatwa na shida, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikate tamaa, hata kama ni miaka 5, hata kama ni miaka 10, hata kama ni miaka 50, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi katika Qur'an, akatuambia UD'UNI ASTAJIB lakum, niombeni mimi, mimi nitawajibu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu namna anavyotaka na kwa njia anayotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni abd, wewe ni mja, si lazima uinue mkono wako ukamwomba Mwenyezi Mungu na pale pale Mwenyezi Mungu akakupa unachokitaka pale pale. Mwenyezi Mungu atakupa, atajibu dua yako anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe usikate tamaa, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endelea kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu pia akatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, waja wangu wakikuuliza je, niko mbali, ndio ni ombe kwa sauti kubwa, Wapi? Waambie fa inni qarib, hakika mimi niko karibu na ninajibu dua ya yule mtu ambaye atakayeniomba. Watukufu wa Islamu, unapopatwa na msukosuko, tawadha, swali ukiwa katika sijida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ile sehemu ambayo mwanadamu anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu ni pale anaposujudu. Malalamishi yako, badala ya wewe kukaa pembeni. Baadhi ya watu wakipatwa na shida na msukosuko na mtihani, utapata mtu amekaa pembeni anaanza kulia. Naam, ndio kawaida ya mwanadamu, lakini waonaje hiyo machozi ungelia pale ambapo unaposujudu, unamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako, unamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuzidishe sana kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale tunapokuwa katika sijida, kwa sababu katika sijida mwanadamu yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala.